Mungu anakupa hekima na maarifa ya kuokoa watakatifu wake. Kwa hivyo Mungu amenipa hekima na maarifa nione vile ambavyo anaweza kuokoa mtazamaji wangu. Hawa wawili wamegawana baraka. Isaka alitaka Esau abarikiwe, lakini Rebeka akataka Yakobo abarikiwe. Mataifa mawili yanapigania baraka, na aliyebeba hizo baraka zote ni Rebeka. Lakini mwisho wake Rebeka amechukia Esau, akapenda Yakobo, na Yakobo naye Isaka akampenda Esau, akachukia Yakobo, kwa maana alitaka abariki mmoja katika familia. Hata mkizaliwa watoto 20, lazima mtoto mmoja atainuliwa ambaye baba na mama anampenda, ama baba atakayepokea baraka za familia. Unaweza kuta mtu alikufa ni injinia. Unaweza kuta mtu alikufa ni injinia, lakini kwa familia hakuna injinia. Unaweza kuta mtu alikufa kwa familia daktari mkubwa, lakini ukiangalia kwa familia hakuna daktari, hata watoto wake si dokta, kwa sababu hizo baraka wajui vile watazipata. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanasema, yanatuzungumzia vizuri. Hivi ndivyo vizazi vya Esau na Yakobo vilivyokuwa. Nataka tuangalie maandiko haya ya kutia moyo ili na upate kubarikiwa. Tuangalie maandiko kitabu cha Mwanzo mlango wa 27. Yakobo 27. Maandiko haya yatakubariki. Kumbuka mtazamaji wangu, nashukuru walionikaribisha kule Western. Nasema baba yangu awabariki. Nashukuru wale ambao niliwapa ishara moja chango, mjue mimi naitwa Nabii Asheri, na niliwaonyesha mafuta na maji mupate kuyatumia. Nashukuru waliotumia mafuta Sunday kujianoint, watu wamebarikiwa. Kuna waliopata kazi, nashukuru kunipa ushuhuda. Kuna wale waliorejesha katika urejeo wa maisha yao. Haleluya. Kuna wale ambao wiki hii kesi ilitupwa. Ni nani aseme habari hizi zote? Mafuta ya Jehova. Biblia inasema hivi, Isaka alipokuwa mzee, maandiko yanasema Isaka alipokuwa mzee wa macho yake yamepofuka, yamekosa nguvu, haiwezi kuona tena. Akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Akajibu, mimi hapa baba. Isaki akasema, mimi sasa ni mzee na sijui siku ya kifo changu. Sasa basi, chukua silaha zako, chukua silaha zako, hainuliwe Bwana wa majeshi. Chukua silaha nilizokupa. Esau, chukua silaha zako. Nataka kuambia vile watu wanakosa kubarikiwa wakiwa na silaha. Akamwambia, chukua silaha zako, Podo la na upinde, uende nyikani ukaniwindie, ukawinde nyama porini kwa ajili yangu. Uniandalie aina ya chakula kitamu nipendacho, uniletee nile, ili niweze kukubariki kabla sijafa. Basi Rebeka alikuwa anasikiliza Isaka alipokuwa akizungumza na mwanawe Esau. Esau alipoondoka kwenda nyikani kuwinda nyama porini na kuleta, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe, tazama, nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako Esau, niletee mawindo kisha uniandalie chakula kitamu nile, ili niweze kukubariki mbele za Bwana kabla sijafa. Sasa mwanangu, sikiliza kwa makini na ufanye yale ninayokuambia. Nenda sasa katika kundi ukaniletee wanambuzi wawili wazuri, ili uniandalie chakula kitamu kwa ajili ya baba yako kama vile anavyotaka. Kisha umpelekee baba yako ale, ili apate kubariki kabla hajafa, kabla ya Esau. Yakobo akamwambia Rebeka mama yake, lakini ndugu yangu Esau ana nywele mwilini, mimi ni ngozi nyororo. Itakuwaje kama baba yangu akiniguza? Itaonekanaje kwake kama nilivyofanya ujanja na kuleta laana juu yangu badala ya baraka? Yakobo anaogopa laana. Mama yake akamwambia, mwanangu, laana na iwe juu yangu, fanya tu ninalokuambia, nenda uniletee hawa na mbuzi. Kwa hivyo alikwenda akawaleta, akampa mama yake. Akaandaa chakula kitamu kama vile alivyotaka baba yake. Kisha Rebeka akachukua nguo nzuri za Esau mwanawe wa kwanza, alizokuwa nazo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Pia akamfunika mikononi na sehemu ya laini ya shingo kwa ngozi za mbuzi. Hakujali hata kama ina damu, hakujali. Hatimaye akampa Yakobo hicho chakula kitamu pamoja na mkate uliookwa. Akamwendea baba yake akasema, baba yangu. Akajibu, na mwanangu, wewe ni nani? Yakobo akamwambia baba yake, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Tafadhali, tafadhali uketi ule sehemu ya mawindo yangu ili uweze kunibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, umepataje haraka? Maana ninajua watu hawapatangi haraka, hata kama wana silaha hawapatangi haraka. Haleluya, hawapatangi haraka. Underline in your Bible hapo tu, hiyo mstari peke yake, hapatangi haraka. Sema amen. Hawanajua hawapatangi haraka. Unaona vile anamuuliza, akamuuliza unapataje haraka? Nami na muhimu mwanangu.
Akajibu, Bwana Mungu wako amenifanikisha nikapata haraka. Kisha Isaki akamwambia Yakobo mwanawe, tafadhali songea, maana sijaamini. Songea karibu nami ili nikupapase nione kama hakika ndiwe Esau mwanangu au la. Kuna watu wanaweza fanya kuona mbele. Biblia inasema Yakobo akamsongea karibu baba yake Isaki, ambaye alipompapasa na kusema, sauti ni ya Yakobo. Kuna vitu huwezi change, hata kama utabadilisha vitu vingine, lakini kuna vitu hautabadilisha mbele za Bwana Mungu aliyekupa, mtu uliyelea, mtu uliyokaa naye. Akamwambia sauti ni Yakobo, bali mikono ni Esau. Mikono ni Esau, lakini sauti ni Yakobo. Hakutambua kwa sababu mikono yake, hakumtambua kwa sababu mikono yake ilikuwa na nywele kama ya ndugu yake Esau. Kwa hivyo akambariki, akamuuliza, hivi kweli wewe ni mwanangu Esau? Akajibu, mimi ndiye. Kisha akasema, mwanangu, niletee sehemu ya mawindo yako nile, ili nipate kubariki. Yakobo akamletea, naye akala, akamtemea samani, akamletea na divai akanywa. Namba 26. Kisha Isaki baba yake akamwambia, njoo hapa mwanangu, ni unibusu. Kwa hiyo akamwendea akambusu. Isaki aliposikia harufu ya nguo zake akambariki akasema, aha, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibarikie. Mungu na akupe umande kutoka mbinguni na utajiri wa duniani, wingi wa nafaka na divai mpya. Mataifa na yakutumikie na mataifa yakusujudie. Uwe Bwana juu ya ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Walaaniwe wale wakulaanio na wakubarikiao wakubariki. Baada ya Isaki kumaliza kumbariki kubariki na baada ya ndugu ya samani, narudia, baada ya Isaki kumaliza kumbariki na baada ya Yakobo kuondoka kwa baba yake, ndugu yake Esau akaingia kutoka mwindoni, naye pia akaandaa chakula kitamu akampelekea babake. Kisha akamwambia, baba yangu, keti ule sehemu ya mawindo yangu ili upate kunibariki. Isaki baba yake akamuuliza, wewe ni nani? Swali ni hilo tu, wewe ni nani? Akajibu, mimi ni mwanao mzaliwa wako wa kwanza Esau. Isaka akatetemeka kwa nguvu sana, akasema, aliyekuwa nani basi ambaye aliwinda mawindo akaniletea? Nilikula kabla tu hujaja na nikambariki, naye hakika atabarikiwa. Esau aliposikia maneno haya ya baba yake, akalia sauti kubwa na uchungu na kumwambia baba yake, nibariki mimi pia baba yangu. Lakini akasema, ndugu yako amekuja kwa udanganyifu na kuchukua baraka yako. Esau akasema, si ndiyo sababu anaitwa Yakobo? Amenidanganya mara hizi mbili, alichukua haki yangu ya kuzaliwa na sasa amechukua baraka yangu. Kisha akauliza, Hukupakiza hata baraka moja kwa ajili yangu? Isaki akajibu Esau, nimefanya yeye kuwa bwana juu yako, pia nimewafanya ndugu zako wote kuwa watumwa wake. Nimemtegemeza kwa nafaka na divai mpya. Sasa nitaweza kukufanyia nini mwanangu? Esau akamwambia baba yake, je, baba yangu una baraka moja moja tu? Unibariki mimi pia baba yangu. Kisha Esau akalia kwa sauti kubwa. Baba yake Isaka akamjibu akamwambia, makao yako yatakuwa mbali na utajiri wa dunia, bali na umende wa mbingu juu. Utaishi kwa upanga na utamtumikia ndugu yako. Lakini wakati utakapokuwa umejikomboa, utapata nira yake kutoka shingoni mwako. Utaendelea mwenyewe kujisomea uone vile ambavyo ilifika mahali akajiuza baraka kwa ndengu. Nataka kuambia hivi mpendwa, neno hili linaguza moyo wangu. Tuna watu wanauza urithi pasipo kujua. Mambo ya kuchelewa yamewaharibu. Esau alipendwa na Isaka kwa sababu alikuwa mtu wa bidii. Esau alikuwa kama Daudi ambaye alienda kupigana katika misitu porini na kulinda mifugo za babake ama za Saul. Esau, Yakobo alimpenda. Esau alipendwa sana na Isaki. Isaki akamtegemea Esau. Lakini Isaki akasema, nitambariki Esau na huyo ndio nitaachia baraka. Lakini kumbuka neno la Mungu lilisema, likamwambia Rebeka, mataifa mawili yanapigania ndani mwa tumbo lako. Ujiandae, taifa kubwa litatumikia taifa ndogo. Watu wa Mungu wanapata ushauri wanakataa. Watu wa Mungu wanapata unabii wanakataa. Watu wa Mungu, mambo ya kuchelewa yamesababisha mnatawaliwa na mambo msiyoweza kutawaliwa nayo. Utaenda hasara muda mwingi ambapo umetumikia katika mataifa. Esau alilinda baba yake mpaka wakati alikuwa mzee. Esau alilinda Isaki mpaka Isaki akawa amepofuka macho. Esau ndiye alikuwa anamtengeneza Isaki. Esau ndiye alikuwa amemlinda Isaka. Isaka akasema lazima nitambariki mwanangu huyu wa kwanza. Akamwambia, mwanangu, chukua tools zako, chukua vifaa, maana huwezi winda bila vifaa. Nataka nikubariki, usiangalie vile umenitendea. Sasa chukua vifaa. Usiangalie vile unaniosha, sasa chukua vifaa. Nataka kusema asanti na nikubarikishie baraka. Enda mawindoni ukaniwindie kule nyama mzuri, uniletee, uniandalie nile, nikubariki kabla sijafa. Kumbe Rebeka anasikia. Rebeka akaanza kupindua, akamwita Yakobo, akamwambia Yakobo, mwanangu, nimesikia Esau anataka kubarikiwa na baba yako. Fanya hivi, usiende mbali, enda kwa ili iko hapa karibu. Enda, maana nyinyi wote ni wa nyumba moja, lakini baraka hazitaenda kwa mtu, kwa Esau. Mimi ningependa we ubarikiwe. Nenda utafute kondoo mbili, mbuzi mbili ulete. Akaenda akafungua mbuzi ambazo zilikuwa za Esau. Esau alikuwa ndiye anachunga wanyama.
Esau ndiye analisha zile mbuzi. Esau alikuwa mchunga wanyama. Ujinga wa Esau, aliacha mbuzi akaenda porini, kwa sababu Isaki amemwambia aende porini. Isaki alikuwa kipofu, hakujua kama Esau ameweka mbuzi karibu. Alizani mbuzi ziko kule porini. Lakini Rebeka akaambia Yakobo, chukua hizi mbuzi, tengeneza haraka. Yakobo akachukua akatengeneza. Wakasema hapana, tutatumia ngozi ya huyu mbuzi, tutakuwekea kwa mwili wako. Anayelisha mbuzi ni Esau, anayechunga hizo mbuzi ni Esau, lakini hajui zitamnyang'anya baraka baadaye. Watu walio na ujanja wa kiroho wamekuvizia we, umejifanya mtakatifu sana, lakini kuna mtu anajua vile atachukua mibaraka zako. Kwa nini alipoleta akamwambia Isaka, nimeleta? Isaka akamuuliza, mbona haraka hivyo? Tunajua Wakristo, ukiambia Mkristo unataka kulipa renti ya kanisa, ikiwa ni tarehe 8, anakuambia ngoja tuone mwisho wa mwezi. Na baraka zinachukuliwa na mtu aliyekuja saa hiyo. Ndio sababu Isaki alimuuliza, mbona haraka? Nilidhani utaniambia kama kawaida, maana nimezoea kungoja. Lakini huyu akajua ni siku ya baraka, akaenda haraka akachukua mbuzi waliokuwa pale, akaletea Isaki, na Isaki akambariki. Baraka zipo malangoni penu, ni delays mlizo nazo, ndio sababu mnakuwa attacked mapema. Wachawi wanawataka mapema kwa kusongeza maombi mbele. Unaweza kuwa mtumishi mzuri sana wa Mungu, lakini kwa sababu ya kuprolong kile Mungu anataka, kile Mungu anataka kinatokea kwa mchungaji wako. Mchungaji wako akisema, Mungu anasema. Mpendwa, tenda saa hiyo. Mambo ya mwisho wa mwezi wachana nayo. Yakobo wana njama na Rebeka wako tayari kujitoa hata kama hujui kujitoa. Then Mungu chenye anaangalia ni kazi yake kuendelea. Hataki kujua mwenye dhambi na mwenye mtu wa dunia. Chenye Mungu anataka ni kazi yake kuendelea. Haleluya. Kazi ya Bwana, baraka, hataki kujua vile uko. Ni kama mtu aliyeajiriwa kwa kampuni. Ukienda kampuni hawakuangalii kama we ni mkora, we ni mlevi, we ni mwizi. Wanaangalia barua zenye umekuja nazo, wanakupatia kazi. Ukimaliza kazi saa 10 umesign, saa 11 uende kwenye unataka, hiyo ni shauri yako, bora kazi imefanyika. Niligundua Mungu kwa baraka amenyima watakatifu wengi baraka kwa sababu ya kuchelewa. Ndio ni wazuri wanajitoa, lakini wanajitoa kwa kuchelewa. Wangalijitoa na wakati, Yakobo hangenyang'anywa, Esau hangenyang'anywa baraka. Unaweza kaa na watu unaomba nao usiku na mchana, lakini wakati wa baraka wanaotoa ushuhuda wa kubarikiwa ni wageni, si wenyeji wana ushuhuda. Ushaiona wenyeji wa ibada, kwa sababu ni wenyeji wa Kristo, hawakuji na ushuhuda. Mwenye anakuja na ushuhuda ni mtu mgeni. Wanaobarikiwa kanisani ni wageni, kwa sababu wenyeji wamezoea kanisa, wana prolong. Mungu anamuuliza Yakobo, Yakobo, Lakini sauti mbona si Yakobo huyu? Lakini labda sauti zinabadilika. Akamwambia kama ni mbaya, saa imeisha, sitaendelea kuchunguza sauti, bora mimi nimeshiba. Baraka zikitoka zimetoka mara moja, hakuna za kubakisha. That's why wana advise watu, ukisikia neno la Bwana utumikie saa hiyo, ukingoja jioni hautapata lile la saa hiyo. Ona ujinga wa Esau. Anamuuliza baba yake kama alibakisha moja. Baba yake anamwambia umelaaniwa, utakuwa mtumwa wa Yakobo, mbingu hazitafunguka juu yako kwa sababu ya kuchelewa. Nani aliwaroga mnachelewa kanisani? Nani aliwaroga mnachelewesha mpaka fungu la 10? Mtu anapewa fungu la 10 tarehe 1, anakuja kutoa tarehe 15. Ameitumia, ameitumia, anakuja anatoa ingine ambayo sio. Mungu anasema umechelewa. Na kwa sababu ya kuchelewa kwako, wewe ni mtumishi mzuri sana katika nyumba ya El Shaddai, lakini kuchelewa kumekuharibia. Watu ambao wana vipawa wamepokea kile Mungu alichokuahidi baada ya kutumikia Bwana for 20 years. Baada ya kutumikia Bwana for 20 years. Wachawi, watoto wa wachawi wanabarikiwa, wanabadilika, wanajifanya ni wa praise and worship, wanachukua baraka, wanaacha kikundi cha praise and worship kilicho worship for 40 years. Yakobo ako tayari kubadilisha fanane tu na wewe na si wewe. Huyu mwenye anaimba, mbona anaimba sauti haya anaharibu, lakini kwa sababu amekuja na ametoa na amesimama, wacha abarikiwe. Wakati mwingine timing ya madhabahu inasababisha watu wasibarikiwe. Wakati unakosa kuingia kwa madhabahu, mgeni akiwa na pasa akose mtumishi, akimwambia mgeni tuombee, ameenda na baraka za mtu ambaye alikuwa pale miaka 5 akijidai ya kwamba mimi nimesimama nawe 5 years. Mtu anakuja mgeni anakuwa kama Yakobo, anavaa ngozi juu kama Yakobo, kama Esau, na kumbe ni kitu amejiwekelea. Inawezekana kwamba mwangalie sana katika ibada za kiroho. Usiache wakati unaofaa ukupite. Timing yako iwe nzuri, la sivyo tuna mtu anasikiliza baraka zako mahali. Rebeka yuko anakusikiliza. Rebeka anaweza kuwa kanisani, Rebeka anaweza kuwa nyumbani. Rebeka yuko. Rebeka yuko. Esau alinyang'anywa urithi na Yakobo, na ni kwa sababu ya mama yake. Kuna mtu anakunyang'anya urithi tu, ananyang'anya baraka zako, anakunyang'anya kwa sababu lakini mimi silaumu Yakobo. Yakobo ako sawa. Mimi nasema naunga Yakobo mkono. Yes, kwa sababu kanisani unapata watu unawaambia kwamba tunataka kufanya kitu leo, wanakuambia mpaka mwisho wa mwezi. Mgeni akija anafanya, then anaenda na baraka na si wa kwenu. Amejifanya mwimbaji, amejifanya tu kidogo, mtu anaimba, anajifanya tu mhubiri, anajifanya na anaenda na baraka. Why? Amekuja abarikiwe. Nataka kuambia hivi, angalia kwa kanisa zenu kama hawa na siasa. Anakuja yeye hajui kuimba, hajui kufanya, lakini anakuja anafanana pastor. Then anatoa pesa saa hizo, pastor analipa rent, anaenda. Wewe unasema mwisho wa mwezi amechukua baraka. So mnalia kanisani, baba ni lini utatubariki? Alimuuliza Isaki, hata kamoja hujabakisha. Baada ya kumwambia nimebakisha, anamwambia utakuwa mtumwa wake. Maana ya kuchelewa. Wakati mwingine unaweza kuwa mzuri kwa kufanyia Mungu ibada, lakini kuchelewesha mambo ya Bwana yanakunyang'anya baraka zote.
Yaani muangalie watoto wa Mungu mkiwa kanisani. Angalieni sana. Yakobo hayuko mbali na nyinyi. Chunga sana. Mambo ya kuchelewa ibada ni sumu. Mambo ya kuchelewa kutomfanyia Mungu ibada ni sumu. Mambo ya kutojitoa kwa wakati ni sumu. Angalia sana. Haya ndiyo mambo ambayo yalimnyang'anya Esau baraka. Boma hilo nimefika. Mimi naitwa Nabii Asheri. Nimefika boma ya Chango. Roho Mungu akaniambia huku kuna maroho zinatembea. Nikawaita pastor nikamuuliza, shida gani iko hii area? Akaniambia wacha hivyo mchungaji. Hata walikuwa nafyeka wakapata manyoka. Ingine mpaka ndani mwa nyumba. Wakaua zote wakitupa ndani mwa choo. Nikamwambia sasa, kwa sababu nimekuja na mimi ni nabii na mjaniambia, lakini wacha tuiteke nyara kubwa yake tuipate, tuitoe ndani mwa hizi nyumba. Ilituchukua masaa mangapi? Dakika 30 tu. Si tukarudi kuomba tukiwa nao, si ati Asheri anafanya ibada peke yake, ilikuwa mchana. Na kamera haina macho ya kufunga, kamera inaona. Wenye walikuwa pale ni wageni. Lazima na request nikamwambia mpaka tukuje tuombe pamoja, niwaonyeshe vile mnaweza fanya kwa boma zenu. Si lazima wachukue maji niombee na chumvi, wakaenda kufanya hivyo kwa boma zao. Walienda kufanya na hao. So sielewa, wengine walienda kuweka juu watu wanawasumbua katika boma. Haleluya. Yaani mtu akikusumbua nitakutumanisha maji. Hayo maji mtu, hiyo ni ya uchawi peke yake, sio kubariki biashara, hapana. Labda kama mtu anakutesa hapo kwa biashara, lakini sio kuita customers. Hiyo ni ya kung'ang'ana na wachawi wanaosimama kinyume. Wanakuja wanakutesa, wanaroga watoto, wanakuroga, wanaroga mpaka mnavimba mwili, mpaka mnaharika. Yote ndio Baba ameniambia nitachukua yale maji ambayo yatakuwa na neema kubwa. Nitakutumanishia tu. Utaenda kwa boma, uende kwa gate, unyunyize. Kazi yako kwangu, wewe utakuwa unafanya kwa niaba yangu, nyunyiza tu. Enda mahali kwa shamba unyunyize. Enda huko nyuma ya nyumba unyunyize. Enda mahali unyunyize. Na ukipata mahali ambapo unaona kuna kichaka, enda umwage. Hapo sasa utachukua chumvi na maji, enda umwage maji, umwage chumvi. Tuteke nyara maroho zote, tuone kama toto hisia zitapatikana hapo. Kama utaona vitu zinakuja hapo kutoka, yani vitu, sababu ukiingia nyumba za watu zitakuletea shida. Tutazivuta kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa Israeli atatenda. Maana hiyo ndio kazi ya nabii. Hiyo ndio kazi yangu. Vitu zingine tuangalie. Tunaweza, watu wakiwa na miungu tunaweza zisukuma zikakuja. Si ati tunavuta zenyewe zinazoishi, hapana, sio zimekufa, zinazotembea zenyewe. Kongoni tulitembea Kongoni, tukatembea kule kwa Wanandi, tukibeba nyumba kwa nyumba, tukileta pale Fafaro. Kutoka asubuhi wakisomba wakileta uchawi wa watu kwa manyumba, na tukachoma hapo Fafaro kwa soko. Unajua walisikia nabii anatembea, wakachukua nyoka wakatupa kwa choo, wakasahau wameacha nini. Nakwambia hata Yakobo aliuliza Esau, Isaka aliuliza Yakobo, lakini sauti si ya Esau. Hata kama umebadilisha mwili, sauti si yake. So alisahau kabati yenye nyoka inaishi. Si watu walibomoa hiyo choo sababu ameenda kutupa. Unajua watu wengi wakisikia prophet anapita wanatupanga vitu. Wengine wanasafirisha zinaenda ujombani, mali walitoa kwanza. Wanasafirishanga. Ndio unaona kila wakati nakwambia ukitaka niende kwa boma lenu, usiende uambie watu wa kwenu unaenda, watasafirisha. Then uanze kusema nabii alidanganya, na nabii hakudanganya. Kwa sababu wewe mwenyewe ulienda ukamwaga mambo mbele yao na wakaenda kuficha. Wanaficha, wanasafirisha. Mungu akisema umebarikiwa, chunga vile ambavyo utapokea baraka. Esau mwenyewe ameuza baraka kwa Yakobo kwa kuchelewa. Yakobo akapata mshauri mzuri, akamwambia jitetee Yakobo, jitetee, la sivyo utahangaika. Nami nasema Mkristo unayekaa tu faa, jitetee mbele za Bwana, maana baraka zako zipo. Timing ya Jehova ni bora kuliko timing zingine za ulimwenguni. Timing ya Bwana iko sawa.
Ipata baraka kutoka kwa Isaka. Haikuwa hivyo. Tuna ndugu akawa anatoka Soi, ni daktari pale Soi, anafuatilia Eden EGTM kwa simu YouTube. Akasema ameona muujiza na ni daktari, na akatuma 1000. I remember alituma 1000 na si member, si mshirika, ni mshirika wa YouTube. Na akatuma akasema, wacha nijaribu hii hospitali yangu, kliniki yangu haina wateja. Sikia, sikiliza vizuri, kliniki yangu haina wateja. Hey, wateja si ng'ombe, ni wanadamu. Anakutolea 1000. Mimi niliomba kwa sababu ametoa. Unajua kuna mtu aliuliza swali, prophet, mtu anayetengeneza majeneza ya watu kukufa na kuja atoe 10,000 aseme muombe kazi yake imerudi chini, unaweza omba? Imagine mimi nitaomba, sababu majeneza si yetu. Sema amen. Yeah, nitaomba because ametoa. Si ametoa, huwezi ikataa sababu ametoa. Lakini kila ambacho kilicho na wewe utoe, mbishane kwa imani, kwa sababu majeneza, magonjwa, vifo na mateso yapo ndio kwa wanadamu, lakini yanapigwa kwa wasiomjua Bwana. Ikiwa utaomba, sikiliza vizuri, ikiwa utaomba, una uoga gani basi? Una uoga gani? Because unajua uko ndani mwa Yesu, hautakufa. Wewe una uoga gani? Chochote ambacho wanaleta mbele zako uombee, hujui mali watu wanatoa, na hujui wanaomba kwa sababu gani. Kwa hivyo nilimwambia nitaomba. Mimi ninaomba kazi yake ifaulu, kazi yake iendelee. Maana hapo hapo ndio watu wanaendea majeneza. Sasa akaniuliza, kwani unaomba watu wakufe? Mimi siombi watu wakufe. Huyu hajasema anaomba watu wakufe, lakini kazi yake imerudi chini. Amen. Wewe unaweza ombaje? Na nilimuombea hata mwingine kitambo miaka kadhaa, lakini mimi sijaona watu wakikufa. Lakini yeye anasema kazi iko sawa. So mimi sijui. Sema amen. Yeah. Ni ukweli. Kazi ya naweza sema kazi hata wachawi waganga nao wanajitakasa na madhabahu, lakini hamwezi jua. Yes. Kila mtu achukue msalaba wake. Yesu alisema usiogope. Wewe tu pokea Yesu, na hata mtu akikuonyesha kidole hautakufa, kwa sababu una wasiwasi juu huna Yesu ndani mwako. Wewe unasikia mwingine akasema ombea adui wako waishi miaka mingi. No, ni adui. Ombea adui wako waishi. Hata Biblia inasema hivi Mithali, ombea adui wako waishi ili waone matendo ya Bwana. Uwaombee, imagine. Na ni adui, wanakutesa, lakini wewe waombee waishi. Lakini wanakutesa kwa sababu unajua huna Yesu ndani mwa. Hautakimbia kimbia niombee adui kwa nini na ni wananiua. Waombee waishi, waone mazuri ya Bwana mbele yako. Waone ukuu wa Bwana ukija juu yako. Hey, aliyeniuliza sasa, wacha nikueleze. Hata madaktari, huyu anasema alituma 1000, anasema ameona muujiza. Nikamuuliza aje, anasema customer amezidi. Yeah. Kuna watu wanapona na hospitali. Mimi sipingi hospitali. Kuna watu wanaponywa na daktari. Sababu hata daktari anasemanga sisi tunatibu na Mungu anafanya nini? Anaponya. Kwa hivyo hao watu wote hata wanaotengeneza majeneza wana makanisa yao, wanatoanga fungu la 10. Wanatoa kazi ifanye nini? Ya, wanatoa. Si hata waendi kanisa. Wanatoa. Kwa maana kuna watu wanaoishi na wengine wanaaga dunia. Wewe unajua hukufi saizi, una wasiwasi ya nini? Mwamini Bwana kwa kila jambo ambalo lipo.
Usichukie kazi ya mwingine, maana hujui vile ambavyo inafanya anaifanya ile kazi. Huwezi chunguza sadaka ujue hii ni ya dhambi na hii si ya dhambi, hii ni nini na hii ni. Biblia inasema tu toa fungu la 10 katika kazi ya mikono ya na nitakubariki. Sasa mimi najiuliza, mbona Yakobo alibarikiwa na Isaka? Hata Mungu akaleta. Unajua mtu akikubariki Mungu anaiweka mkono. Lazima Mungu aweke mkono. Mungu akikubariki, mtu akikubariki Mungu anaweka muhuri. Mungu aliwekaje muhuri ya Yakobo na anajua ilikuwa kwa Esau? Na kweli sababu kumbuka vile hata baba mwenyewe alisema. Alisema mzaliwa wa kwanza atatumikia wazaliwa wa pili. Kwa sababu alijua ni mtu wa kuchelewa. Ni mtu ana argument sana. Ni mtu ana mambo mengi sana. Ni mtu anayekuwa na mambo mengi. Na mimi nazungumzia church. Ukiwa kwa kanisa, usiwe mtu ambaye nimewaeleza viwango vya kukaa. Usiwe mtu wa kuongea mambo mengi. Usiwe mtu ambaye unachelewa kufanyia Mungu kazi. Vitu ambavyo vinasababisha baraka zenu zinanyakuliwa na wengine. Umtolee Mungu fungu la 10 kwa wakati. Ona huyo aliyekuja alikuja na mbuzi mbili. Na Esau akakuja na mbuzi moja. Angekosaje kubarikiwa? Huyu amekuja na mbuzi mbili, Yakobo amechukua mbuzi mbili. Na ukumbuke ni mbuzi zenye Esau anachunga. Ukiwa unaweza kufanyia Mungu chochote, please do it, kwa sababu ndio wakati wa kubarikiwa. Hii mambo ya kudelay, unajua tu vizuri, mimi nazungumzia hata sadaka, kwa sababu sadaka ni part of that ambayo Mungu alimwambia Isaki, Isaki itisha Esau akuletee sadaka. Esau akaenda kupotelea huko. Kuna watu ambao hawawezi tolea Mungu lakini wana vipawa. Wao ni watumishi wa Bwana katika makanisa, lakini baraka zao zinachukuliwa mpaka na majirani kwa sababu ya delay. Ndio naona Isaki akamuuliza, mbona rahisi hivyo? Mbona umekuja haraka? Kwa sababu alijua lazima atachukua muda. Wakristo wanachukuanga muda wingi. Hey, wanachukua muda wingi sana. Hata ndio kitu ifanyika kanisani, labda pasa afanye kwa nguvu zake. Lakini akiweka kwa kamati, ati kamati inaweza chukua hata 10 years. Na ni Wakristo. Why? Na mtu mgeni anakuja anachukua baraka anaenda. Why? Mlinde imani. Baraka zenu zipo na Mungu wetu atawabariki. Nataka kuomba na wawili watatu. Na majai atakuwa tu kwa hii church. Ukipenda uchukue, ukiacha uone hapana, wewe ndio unaishi na wachawi, wewe ndio unaishi na minyoka, wewe ndio unaishi na waganga, wewe ndio unaishi na toto hizi. Wewe ndio unatamani. So mimi nitaileta, maana Biblia inasema, unaona Esau alikuwa mwerevu sana. Esau mpaka ana tools, lakini ananyang'anywa baraka na Yakobo kwa sababu ya haraka. Esau mpaka ana vifaa. Isaka akamwambia, chukua vifaa nilivyokuambia, enda uniwindie haraka. Na alipochukua vifaa kaenda kabisa. Yaani kudharau. Yaani kuona nani kama wewe. Haujui kuna Yakobo ako karibu. Kuna mtu atachukua tu baraka zako. Hata wale mlio katika ibada zote. Nasikia madam, hata hiyo ibada yenu. Vipawa vinanyakuliwa. Mchunge sana kuhusu vile mnasimama na altar. Unaweza kuta kanisa mko nalo na vipawa hakuna. Watu walichukua wakaenda navyo. So mmebaki mkilia. That's why Esau alibaki akilia tu. Sauti kubwa, anasema kubwa si ndogo. Lakini hakuna laana anapata. Baada ya kubarikiwa ni kulaaniwa. Unajua laana iko mara mbili. Kuna laana ya kubarikiwa na laana ya kulaaniwa. Na ndio naona Rebeka aliambia Yakobo, we unaogopa nini? Kama ni laana, wacha igusie mimi mama, lakini we bora ubarikiwe. Laana isikuguze. Mimi kama prophet nasimama nikutetee. Baraka zenu zipo. Muangalie sana mnapoomba, mnapolia. Msiache nafasi ibaki katika ibada za mioyo yenu. Jehova atukuzwe. Na usiruhusu Usimame strong, penda mwingine. Mtu akikuja mwambie kuja hapa, lakini mwende tu sawa kwa sawa. Ya, ukiona muombezi umkaribishe. Usisema anakuja kufungia njia, we mkaribishe, but we mwere. Unaomba, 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 but umsaidie sana. Nataka uonekane unaweza msaidia huyu mwombezi, sio kwa vikwazo, sio kwa nini, lakini unamsaidia kwa moyo safi. Sisi tulikuwa tuna compete church kuomba, kutubu na kina ndugu wawili. Pastor Mbonyi, Mungu ambariki sana, ni chairman wa Pastors Kawangware. Pastor wetu Makonele, Mungu ambariki, na Asheri. Tulikuwa ngapi? But we were competing. Tulikuwa tuna compete watatu. Huyu ana compete na mimi na huyu ana compete na mimi for prayers. Lakini ilikuwa ya kwamba mimi sitaki nani anishinde. Lakini kwa kucompete kuzuri, si kwa vita na vitina. Yaani ukiingia kanisa mapema ukuta hawajakuja, unafurahi ndani mwako, unaomba. Wakikuja nao mtu anasema, "Kai, huyu amenitangulia, anaingia maombi ndiye anishinde kwa maombi." Hivyo ndio tulikuwa na wote ni pastors. Huyu mwingine amekuwa Sudani na uchungaji, sasa anahubiringi Mirembe FM asubuhi. Na huyu mwingine ako na kanisa, yeye ndiye anasimamia wachungaji wote. Na mimi ni Eden, nasimamia Eden. Mungu alifanya hivyo kwa sababu tulicompete sana. Na tukucompete kwa ubaya, kwa maarifa na upendo, na tunajua na tunafanya kazi yote pamoja. So hiyo ndio namaanisha tuling'ang'ania mataifa mangapi? Matatu ndani mwa kanisa yenye tulikuwa. Vile ambavyo Rebeka ameng'ang'aniwa akaambiwa mataifa mawili yanang'ang'ana ndani mwa tumbo lako. Na nikasema mpaka niwashinde hawa. Yaani washinde kiroho na pia niwashinde ki sema amen. So ikawa wote tuna nani atashinda mwingine? Wote wana makanisa. Nani atashinda mwingine? Sasa mimi ndio sikulala. Lakini hawahi kujua na sikulala. Door to door nafanya, nafikia watu, nafanya evangelism. Lakini hao hawakuweza kufikia hiyo. Nikajua hapo ndio nitawashindia. Nifikie watu haraka, nifikie watu wengi, niende door to door, niongee na watu vizuri, socialize na watu, niwalete kanisani. Wakija kanisani wananipata na wakansel na waombea, wanaenda nafuatilia muujiza yao. Sasa hiyo ndio iliwawacha nyuma. Okay, in short hawakuwa prophets. Kati ya wote mimi ndio nilikuwa prophet peke yake. Sasa walikuwa pastors, ambao ni pastors. Sasa Mungu aliponibariki na kipawa cha unabii, hicho kipawa ndio tu fimbo yenye Mungu alinipa. Peke yake inaweza saidia mataifa, inaweza saidia watu. So nikaanza kuombea wagonjwa sana. Unajua, unabii ni tofauti na mchungaji. Haifanani. Na unabii namba 1 haitaki utenge mtu. Ukiwa nabii, afadhali pastor unaweza tenga mtu, lakini nabii ni ngumu sababu nabii ni kama kidogo na unasikia sauti ya Mungu. So si rahisi sana. Si rahisi zaidi. Mtumishi wa Bwana akashukishiwa na sheet kubwa ina wanyama wa kwatu, wengine si wa kwatu. Akaulizwa unaona nini? Akasema naona miguu za wanyama zenye kwatu na zile si kwatu. Akaulizwa unaweza kula nani? Kula wanyama gani? Akasema nitakula wale si wa kwatu. Wale si wa kwatu nitakula, lakini hao wengine walio na kwatu hapana. Mungu alimwambiaje? Mjinga. Alimwambia nimekutuma kwa mataifa, usipague watu wazuri na wabaya, wote nimekupa. Hao ndio wale wanyama wale ambao wameonekana. Kwa hivyo Mungu akikutuma utumike, kitu ya kwanza lazima uwe na moyo wa kukaribisha kila mtu, kwa sababu Mungu amekutuma kwa kila mtu. Huwezi fanya huduma peke yako. Na ukichukia huyu na upende huyu, sasa utakuwa unafanya huduma gani? Sasa utakuwa unafanya nini? Mimi ni prophet. Na unajua ukiwa prophet, hata wazimu akikuja hapa, mimi nishakunywa chai na wazimu ndio nimuombee. Ya, nimeenda nikaita. Kwanza walikuwa wamemtoa nje. Nikamwambia fanyeni hivi. Leta yule wazimu hapa kwa hii meza tukunywa naye chai wangapi? Na kile kikombe walinipa ndio nilimpea, na nikachukua yake ya plastic. Mimi nikakunywa na ya plastic na ya glass nikampa. Ya akakunywa na ya glass. Na tukakunywa vizuri sana.
Mpaka nikauliza, huyu ndio mnasema wazimu? Na tunaongea. Ingawa naongea kwa mambo inaenda miss. Lakini tulikuwa tunaongea. Na akakunywa, nikakunywa, tukamaliza, alafu nikamwombea na akaponywa. Katika Ukristo usijifanye kuwa very special. Yeyote ajifanyayo kuwa special, ai, sidhani aje sasa. Na utafikiaje watu? Because unafaa uwe kama daktari. Daktari lazima aguze mwili wako. Sasa daktari akijifanya kuwa special atatibu aje mtu? So kazi ya nabii ni kama daktari. Yeye anaingia mpaka anaguza, hata anaguza mili za watu, akipasua, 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 akipindua. So kuna tofauti ya unabii na uchungaji. Nabii Mungu anampa kibali cha kuunganisha watu zaidi, na lazima awasaidie mioyo zao na kuwaweka pamoja. Then awe mtu anaweza patikana, awe mtu anaweza patikana kwa watu, awe mtu anaweza ongea na watu, awe mtu anaweza fanya nini na watu, mpaka na watu sana. Sababu kama huwezi kuwa karibu na watu, na watu na inafaa wakusikie, na wanapokusikia wasikujaribu, na wanapokujaribu inakuwa ngumu. Wanapokusikia Mungu anaingilia kati, anawapa neema. Biblia inasema nitakuletea mataifa usiyoyajua yakuja mbele yako. Nitakuletea mataifa usiyoyajua yakuje mbele yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, baraka zako zenye Mungu alikupa mbona zimechukuliwa na Yakobo? Kwa sababu ya kuchelewa. Unaweza pata kuna Mkristo mzuri sana, lakini anachelewa kwa mambo ya Mungu na atalia kila wakati.